إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea katika darsa yetu katika kitabu cha sharh adab, shehe ya kitabu cha adabu za kujiendea sala, sharh kitabu, sherehe ya kitabu adabu almashi ila sala, za adabu za kujiendea sala. Na tumesoma, tuko katika salatul jamaa, babu salatul jamaa, mlango unaohusiana na sala za jamaa. Na tumesoma darasa tatu zilizopita kuelezea ulazima wa jamaa na kwamba jambo la wajib na ubora wake zaidi ya swala ya mtu atakayesali peke yake, kama tulisoma jana darasa hiyo. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab aliposema, watufalu, na inafanywa hii swala ya jamaa fil masjid wal atiqi afdal, inasaliwa misikitini, wal atiqi afdal, na ikiwa misikiti ile ya jamaa basi inakuwa bora zaidi. Wakadhalika al-aktharu jamaa, na vile vile kuwa jamaa ya kubwa ni bora vile vile. Wakadhalika al-ibad, na vile vile kuwa ile msikiti uko mbali na pale unapokaa wewe pia ni bora zaidi, kwamba unakwenda mbali kuifuata sala kule iliko. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema salatul jamaa tuadda fil masajid, sala ya jamaa inatekelezwa, yani inasaliwa katika misikiti. Wala tuadda fil buyut, wala haitekelezwi katika majumba, yani haisaliwi katika majumba. Sala ya jamaa inasaliwa katika misikiti. Wa hadithu, na ahadith, na hadithi alhamu bitahriqi albuyut, ili kukusudia kwenda kuunguza majumba, ala almutakhallifina, juu ya wale ambao wanaobaki nyuma kwa ani salati aljamaa, wakaacha sala ya jamaa wakabaki majumbani mwao hawaendi kusali jamaa. Pia wa hadithu al-a'ma, na hadithi ya yule kipofu ambaye alitaka ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama darasa zilizopita kwamba asali nyumbani kwa sababu hana kumuongoza kumpeleka msikitini, na Mtume akamkatalia baada ya kumwambia anasikia. Kwa alimuuliza unasikia nidaa adhana, alipomwambia nasikia, akamwambia faajib, basi ijibu, lazima uitikie adhana uje msikitini kusali. Pia wa hadithu thaqlu salati athqalu salati ala almunafiqina, na yani sala nzito juu ya wanafiki, allati taqaddamat qariban, ambayo imetangulia karibu tu. Zote hizo tadullu ala dhalika, inajulisha hivyo kwamba sala ya jamaa inasaliwa msikitini, sio majumbani. Pia wayufadhalu fil masajidi, na zinafadhilisha sala kusali msikitini, ma kana qadiman, misikiti ambayo ilikuwa qadiman, ya zamani, yani misikiti ya zamani inakuwa ni bora zaidi, zinakuwa bora. Wadhalika likathrati ibadati fihi, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ibada nyingi zimefanyika katika misikiti ile, kwa sababu msikiti ya zamani, kwa hiyo muda mrefu inafanywa ibada, kwa hiyo ibada nyingi zimefanyika katika misikiti ile, kwa hiyo inakuwa ni bora vile vile. Wadhalika likathrati alibadati fihi, kwa sababu ya wingi wa jamaa wa ibada kufanywa katika misikiti ile. Wama kana baida likathrati alkhuta ilayhi, na ile misikiti itakuwa iko mbali, likathrati alkhuta ilayhi, kwa kuthirisha hatua zile za kwenda kule kuelekea misikiti hiyo ambayo iko mbali, vile vile ni bora zaidi. Wama kana aktharu jamaa, na misikiti vile itakuwa na jamaa kubwa ni bora vile vile, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fi hadithi Abi Ubay ibn Ka'b, katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anna salata rajuli ma'a rajulin azka, kwamba swala ya mtu pamoja na mtu mwingine ni bora zaidi min salatihi wahdahu, kuliko swala yake peke yake. Wa salatuhu ma'a rajulaini, na swala yake pamoja na watu wawili, azka min salatihi ma'a rajuli, ni bora kuliko swala yake atakaposali pamoja na mtu mmoja tu.
Naona mwenye nyumba sasa hapa kwa ni yako wewe.
Wama kathura fahuwa ahabbu ila Allahi ta'ala, na kila jamaa itapokuwa ya watu wengi zaidi ndio inapendezesha zaidi, inapenda zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii hadithi inajulisha kwamba kwa watu wengi ni jambo bora zaidi katika jamaa. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakam 554, wa Nasai na Imam Nasai rakam 843 biisnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Inshallah, na darsa yetu itaishia hapa tu leo kwa kipande hichi, kuangalia kwamba swala za jamaa zinaswaliwa misikitini, na kwamba jamaa kila inavyokuwa kubwa ni bora zaidi, na kwamba misikiti ikiwa mikongwe, tunaposema wal atiq afdal, na ikiwa misikiti mikongwe ya zamani maana yake ni bora zaidi, kwa sababu ibada zitakuwa zimefanyika kwa wingi pale, na vile vile jamaa ikiwa kubwa, na vile vile ikiwa misikiti iko mbali, kwamba unakuwa hatua zako nyingi uende ule msikiti, basi ni jambo bora zaidi insha Allah. Na kesho tutakuja kuangalia katika kauli yake na naongoza misikiti, wala kwamba hataongoza msikitini, hataongoza watu katika msikiti kabla ya kuingia imamu ambaye aliyepangwa katika msikiti. Hiyo tutakuja kuangalia kesho insha Allah taala. Leo naktafi bihadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.